Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Kama tulivyoelezea ni kwamba kuna kitu chaitwa DNA. Hii ni yaitwa basmatul wiratha, yani mtoto yuathirika kidamu, yani tutaweza kujua huyu mtoto babake ni fulani wakati ikipimwa ile DNA. Lakini tujue kama damu itadhihirisha na matendo yatadhihiri. Kwa hiyo hakikisha wewe wataka mtoto wako awe na matendo gani, wataka mtoto wako awe na performance gani, ushikaji dini wake ni kiasi gani, kupenda dini kiasi gani. Wewe umemuoa mama hajui kuswali, hajui kujistiri, hajui kunena mazuri, hajui kuheshimu wazazi wake, alafu ataka mtoto wako awe na heshima, ajistiri. La, haiwezekani. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kumtagulia mama. Tutakuja na baba, lakini sasa tunamzungumzia mke. Sasa tumchague huyu mke kwa vipimo gani? Na sisi twamchagua mke si kwa ajili ya mke. Lao ingekuwa masala ni mke tu, mimi nitaka mke tu mimi, la, lakini nitaka watoto. Wale watoto nitaka wapewe haki yao, wapate mama na heshima, wapate mama ana adabu, wapate mama ana murua, wapate mama, yani wampate mama ni anastahiki kuwa mama. Asema ilipokuwa kutagua mke kwa ajili ya mtoto lina umuhimu sana, sharia ikaweka kila mwanamume awe na sifa fulani za kumchagua mke aliyokuwa mwema. Sifa ya kwanza, ad-din. Dini ndiyo nguzo kinga ya makini ambayo kwamba nguzo kama hini itaweza kumhifadhi, itaweza kumprotect huyu mtoto na kila janga na kila balaa na kila afa na kila uharibifu na kila upotevu. Hakuna kitu ambacho kwamba ni protection ya kwanza, ni security ya kwanza, ni bulletproof ya kwanza kama dini. Kwa hiyo kwanza mke apimwe kwa kipimo, vipi performance yake katika dini, vipi utendakazi wake katika dini. Na dini tusiangalie kuswali, tusiangalie kusoma Qur'ani. Jamanini, kufanya kitu sio kukipenda kitu. Mimi kubeba kitambulisho cha Kenya sikuwa naipenda Kenya, lakini siwezi kutembea bila kitambulisho. Haimaanishi mimi napenda Kenya. Sina uwezo wala kutabikisha sharia. Nikifunga ukanda kwenye gari si lazima kwamba mimi naipenda Kenya imeweka sharia hiyo. Pengine ni kuogopa traffic asinishike akanipa senti, lakini lingekuwa ni khiari ningefanya. Manake kama Kenya ingekuwa kama nchi za Kiarabu, huna kuulizwa kitambulisho, mimi singetembea nacho. Si fakhri mimi kubeba kitambulisho cha Kenya, lakini ni lazima polisi akikuona kitu cha kwanza. Ya sasa mimi kama sina kitambulisho maana yake ndo nini? Au nikiwa na kitambulisho maana yake nini? Kenya hainilipii skuli, hainilipii matibabu, hainipi chakula, hainipi nyumba. Sasa mimi nafaidika na Kenya na nini? Kipi ambacho kwamba Kenya yanifaidisha mimi? Kule Arabuni wenzetu watalipiwa maji bure, sisi hata maji hatuna. Licha kwa bure, hata ya kuyalipia hatuna maji ya kisima. Kuna watu sasa karibia miaka 20 waishi ndani ya miji mikubwa, hawana hata maji, maji ya kunywa hawana. Maji wananunua wao, si kwa serikali, kwa watu binafsi. Sasa wewe nchi hata maji kunipa wewe huwezi, kisha mimi nijifakhiri, ni proud to be a Kenya? Una akili we? Nitajifakhiri wanipa maji, wanipa kula, wanipa maji, matibabu, at least masomo free. Hayo yote hakuna hayo. Tasema sisi ziko hospitali za bure hazina matibabu, ziko majengo hakuna matibabu. Mtoto tu, mwanamke akiwa mjamzito, mtoto ataka incubator hazipatikani. Sasa wewe wanipa mimi matibabu?
ICU zina limit, sijui kitengo gani hakipatikani, sijui MRI haipatikani. Sasa si kila mtu kuwa na kitu tayari kwamba yeye akithamini kile kitu, no. Sangine hana budi tu, watu waswali na mimi nitaswali, watu wafunga Ramadhani, lakini je, napenda kufunga Ramadhani? Naiheshimu Ramadhani? Unajua, usije ukamwambia wewe huna uzalendo. Mwanzo mpe vitu vya kumfanya yeye awe mzalendo. Hapo sasa mimi ni mzalendo wa Kiislamu kwa kuona ile neema Mwenyezi Mungu yanipa afia na mimi sijamwabudu sawa sawa. Ni wangapi wanamwabudu sawa sawa na wako ICU? Ni wangapi wanatoa sadaka na wako ICU? Ni wangapi wanasaidia na wako ICU? Ni wangapi wana elimu magonjwa? Mimi alhamdulillah sina sukari, sina pressure, sina cholesterol, sina, alhamdulillah natoa pumzi bila pipe. Sasa nikiangalia hivi vitu vinanifanya mimi niweze kuwa mzalendo wa ibada. Lakini sasa wewe unataka niwe mzalendo wa nchi, nchi yenyewe hainipi chochote, bali nchi yafaidika na mimi. Tena wao wastarehe zaidi kunishinda mimi kwa mimi kulipa ushuru. Si mzalendo hata siku moja. Born by mistake. Ukinipa haki yangu nitakupa haki yako. Lakini ikiwa hukutunga haki yangu, why mimi nitunge haki yako? Sababu ilikuwa mwanzo wewe utunge haki yangu. Haki yangu nipate maji, nipate security kisawasawa. Mimi kwa siwezi kutembea, kuna mahala huwezi sina uhuru wa kutembea nao na ni kwetu, lakini huna uhuru kutembea utakapo wewe, ni time utakao wewe. Afadhali wale wako kwenye boda wanatembea vizuri kuliko ule kwa mimi siko kwenye boda na sina uhuru wa kutembea nitakavyo. Nikikuuliza kuna vitu wasema no, niruhusu nitembee wasema la. Sasa faida yake ni nini? Sasa dini utaona yatakiwa umuoe kwenye dini ambaye ni mzalendo kwenye dini, yani apenda ku practical, awe ni Muslim practical kimapenzi, sio environment ina msqueeze, sio mazingira yamembana, hana njia, lazima aswali, watu waswali, lazima hata akiwa peke yake naona raha kuitekeleza ile dini. Sasa mwanamke kama huyu ndio anastahiki, kwa sababu wakati atakapokuwa ameshikamana na dini, wewe jito lako mwanzo litatulia, utamwamini nafsi yake, utamwamini kwenye mali yako, utamwamini juu ya watoto wako. Na ni mara ngapi utakuta mzazi humeza, hutia tabia njema, tabia nzuri kwa watoto wake, lakini akighibu ule baba pale nyumbani, baba mashallah akiweko, watoto waswali, watoto washika mswahafu, watoto wasoma, watoto wainuka mapema alfajiri. Lakini akisafiri baba, watoto hawaswali, watoto. Kwa nini? Sababu mama miskini, mama hana ile dini, mama hana hima ya dini. Kwa hiyo imekuwa sasa ile dini imekuwa ni limited. Akiwa baba ndo performance yaendelea, akitoweko khalas, hakuna anaye practice ile dini, hakuna anayefanya. Kwa hiyo utakuta dini kwa upande mmoja, miskini akiondoka yeye dini ya shuka, percentage ya shuka. Kwa sababu gani? Mama hataki kujua, mama hataki kuelewa, mama hataki kutambua. Na ndio kaona sasa tukaambiwa katika sharia, mwanamume wewe Ukitaka kuoa, wanaooa wanawake huwaoa kwa mambo haya manne. Haya mambo manne ndio mambo mara nyingi watu wakioa wanawake huoa kupitia mambo kama haya manne. Yapi? Akatwambia limaliha, ima kwa ajili kwa ule mwanamke ana mali na mimi nitapata maikoko kunikoko, atanistiri na mali yake. Wali hasabiha, hasab cheo, na hii imeitwa hasab kutokamana na hisab, kwa sababu zamani wale wenye cheo wali, sisi nkina fulani, sisi nkina kadhaa, sisi nkina kadhaa, sisi nkina kadhaa. Hasab yani si cheo cha kuamini gavana, kabila ni kabila lake, sisi nkina jamaa, sisi nkina alhumhum, sisi nkina alkamadhi, sijui alnani, sijui alnani, al-Ansari, al-Ausi, al-Khazraji, al-Jamalil, al-Bidh, sijui al-Nani, al-Sagaf, al-Jufri, sisi ni al-Bajuni, al-Barawi, al-Hatimi. Haya, sasa walikuwa zamani wakisema sisi bwana kina fulani na kina fulani na kina fulani ndo sisi bwana, ndo kasambiwa sema lihasabiha au yani lihisabiha, kwa kujihesabia zile zeo walionazo. Walijamaliha, uzuri, walidiniha, dini. Sema fadhfar bidhati din, lakini wewe chagua mwenye dini ndio utafaulu, kwa sababu usipochagua mwenye dini utafeli. Kwa hiyo chagua. Kwa hiyo ubora mwanamke anaolewa aolewe kwa kupitia dini yake na uwema wake na uchamungu wake na kurudi kwake kwa Mola wake tabaraka wa taala. Mke kama huyu unayemuoa ambaye kwamba saa zote amkumbuka Mwenyezi Mungu, saa zote ajua hukumu, haki za Mwenyezi Mungu, huyu ata jito lako wewe kwanza litatulia mahala kama hapo. Kwa hiyo mke kama huyu astahiki kuachiwa watoto na kuwalea na kuwasimamia. Kwa nini? Atapata kuwapa chakula cha imani, atawanuisha maziwa ya imani ya kumcha Mwenyezi Mungu, ya taa, na atakuwa akifanya tarkizi kwa wao kuwapendekeza Uislamu, ili waishi ni Waislamu, wainukie ni Waislamu, mpaka wafe ni Waislamu. Na siku zote yashibu almar'u ala ma shabba alayhi, huinukia mtu kwa kile alocholelewa nacho, aloinukia nacho. Na siku zote sifa za wazazi hushuka kwa wale watoto, zikakaa kwa hali aliyokuwa na wale watoto. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akajalia dini na salah, yani mwanamke mwenye kusilihi. Tufahamu, mwanamke mwenye kusilihi kuwa mke, mwanamke mwenye kusilihi kuwa mama. Aweza kuwa mwanamke ni mwema lakini hasilihi kuwa mama. Aweza kuwa mwanamke ni mwema lakini hasilihi kuwa mke. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotwambia adunya mataa, dunia ni starehe, wa khairu mataiha, na starehe nzuri ya dunia, almar'atu saliha, sio almar'atu alhasana, almar'atu mu'mina, almar'atu saliha, mke anayesulihi kwako kuwa mke, mke anayesulihi kwa watoto wako kuwa mama. Yaweza mwanamke kuwa ni yuwaswali lakini hasulihi kuwa mke kwako wewe, fidhuli. Mwanamke yuwaswali lakini hasulihi kuwa mama, fidhuli. Tukana, penda kupiga, penda kutusi, apenda kusengenya na yuwaswali. Jamanini, si kila anayeswali, sawa we ni mume sawa we ni mke, asilihi kuwa mume, asilihi kuwa mke.
Almar'atu saliha ni mwanamke anayesilihi, na ndio Mwenyezi Mungu akawasifu katika Qur'ani akasemaje? Fasalihatu, wanawake wakiwa ni salihatu, tabia yao qanitatu, hukatikiwa katika ibada. Hafidhatu lilghaibi, huwa na tabia hiyo ya kuhifadhi kila mambo ya ghaibu. Hapendi kusengenya, hapendi kutoa siri, haelezi siri ya mumewe. Bima hafidha Allah. Na qanitatu ni wanawake ambao kwamba ni mutiatu liazwajihinna, ni wenye kuwatii waume zao, kuwasikiliza, kuwapenda, kuwapumbaza, kuwaliwaza, kuwastarehesha. Walhafidhatu lilghaibi yahfadhna alazwaja fi ghiyabihim wa fi amwalihim wa fi anfusihim, wanawahifadhi waume zao wakiwa hawako, hawatii stori na wanawake na wanaume wengine, hawatoki ikiwa wamekatazwa kutoka, wahifadhi mali yao, wahifadhi nafsi yao, hawaendi kinyume na matakwa ya Mola wao na mume wao. Kwa hiyo utakuta katika haki ya mtoto katika Uislamu, yule mama zao ni mamama wawe ni mamama vema, ili wawafundishe Qur'ani, wawafundishe hadithi. Ikiwa hata wao hawajui, lakini wajua ni wapi paweza kupatikana wenye kuwafundisha Qur'ani, wenye kuwafundisha hadithi. Siku hizi mamama hawana tena kusoma Qur'ani na watoto wao, hawana kuwashikilia wasome Qur'ani watoto wao, kuwashikilia kusoma hadithi, kuwashikilia kusoma nyiradi, hakuna. Kuwafundisha makarim al-akhlaq, tabia njema, vipi wamheshimu mtu, akija mtu mzima wafanye nini, wakiingia watu wazima waondoke pale, watu wazima wakiwazungumza wasiwakatishe mazungumzo, kuwajulisha halali na haramu ni ipi, awatolee visa vya mitume wenyewe hawajui, visa wanawake wema, visa vya watu wema, amfundishe adabu ya kuheshimu baba, kumheshimu ndugu mkubwa, kumsikitikia ndugu mdogo. Kwa hiyo mke mwema ndio siri ya mume iliyofichika na ndio kisima kiliokuwa na undani sana, ndio mama wa watoto wako na ndio benki ya mali yako. Kwa hiyo unapopata mke alojengwa na silaha ya dini, ya kumcha Mwenyezi Mungu, ya kuipenda akhera, ya kupenda majukumu yake, basi ujue thamara ya mama kama huyu, in hasunat hasuna, akiwa mwema watoto watakuwa wema, wa insaat saa, akiwa mbaya na ujue watoto watakuwa wabaya. Mara nyingi kaifa ma yakunu almurabbi yakunu almurabba, vile atakavyokuwa mlezi ndivyo atakavyokuwa yule mwenye kulelewa. Kwa hiyo ni lazima tutazame wenye dini, na dini nimesema, usimwangalie yuwavaa majilbab ukatosheka, usimwangalie yuwasomesha madrasa ukatosheka. Muulize kwa nini asomesha madrasa, pengine ndio amesoma hana kazi nyingine haijuao, asomesha madrasa apate mshahara. Kwa nini asomesha madrasa? Babake ni mwalimu na yeye ni mwalimu. La, apenda ile dini. Kwa nini ataka kuolewa? Vipi afikiria nini katika watoto? Ajuaje katika masala ya malezi ya watoto? Watoto wataka walelewe vipi? Yeye atawalelea vipi watoto? Mpaka ujue, kwa sababu wewe watafuta mama wa watoto wako. Kwa hiyo kitu cha kwanza cha kuchagua ni dini. Kipi kitu cha pili baada ya dini? Usiende mbali na TV yako, nije nikuelezee kitu cha pili kitakanacho. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.